Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Leo
Tumepata nafasi ya kuwa mbele zenu
na ili niweze
kuwaletea neno la Bwana kadiri ya mapenzi yake vile anavyotaka.
Na
kwa hivyo nashukuru mchungaji kwa sababu ya kunipa hiyo nafasi. Kuna wakati niliwaambia nataka kuwa mchungaji,
na lazima uwe na ile
experience ya kuwa mchungaji.
Na kwa hivyo
wakati anaponipa nafasi ya kusimama mbele yenu mara nyingi, nashukuru sana, na si kwa mdomo tu, bali hata kutoka ndani ya moyo wangu, najua kwamba siku moja kama ni mapenzi yake
na Mwenyezi Mungu, jambo ambalo huwa naomba ya kwamba nitakuwa
reverend,
itafikiana,
kwa sababu hayo ni mapenzi
yake Mwenyezi Mungu.
Na ikawa ya kwamba siku ya leo ndio niko mbele zenu, naomba kwamba nitaweza kusimama neno, ambalo nawaletea
na kuwaletea na neno linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu,
Luka Mtakatifu mlango wa 15,
na mlango wa 15, kuanzia mstari wa 11 hapo.
Hapo ndipo
tutakaposoma.
Nimeambiwa nitumie chombo hiki na sijui mimi huwa nasema sauti yangu iko mbele, lakini kwa sababu ya vyombo ambazo
zinahitajika
kuchukua sauti yangu,
pengine siku
za kwanza kuhubiri hakusikika katika YouTube kwa sababu hapo
anatumia chombo,
nimeagizwa nikitumie kadri
ilivyo,
kwa sababu sasa
kinafaa.
Na ninasema hivi, mimi nimeokoka, Mungu ni mwokozi yangu, nampenda Kristo kwa sababu ya kuniokoa.
wa maisha Na
wacha niwasalimie kwa sababu wiki hii ilikuwa ya Valentine.
wiki
Happy Valentine. Happy Valentine Church. Nawakumbusha tu kwa sababu Valentine inakuwa siku ya 14th February, nilikuwa within the week, sababu tu kuweza kupatana na nyinyi ni kama maua.
pengine ningewapea Na
sijui kama nimpee mke wangu kama maua, pengine atawaambia kama nimpee
kama maua
at least ya kumkumbusha kwamba nampenda. Mimi nawapenda sana kama kanisa, nawapenda kwa ushirika wenyu, nawapenda kwa sababu tumewekwa pamoja na Mwenyezi Mungu chini ya mwavuli ya AIC Jirani, ili tuweze kuwa pamoja katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Wakati tunapozungumza habari ya Valentine, tunazungumza habari ya waliopendana.
Na kwa hivyo
mimi kama mngeniambia, mungeniletea, hatustahili kusherehekea siku ya Valentine, jambo ambalo kusema ukweli hata Mwenyezi Mungu hawezi kukubaliana na ninyi, kwa sababu siku ya Valentine ambayo mtu anaonyesha
ni siku mapenzi
ama pendo lake kwa mtu mwingine, wale ambao tunapendana, ambao mtavaa nguo nyekundu kama mimi hapa, mwenzangu, ama wale wengine, bali ni kwa watu wote.
na sio tu ama
Na kwa hivyo Luka 15 mstari wa kwanza, hata kama hapo sio pahali ambapo tulikuwa tunastahili kuanza, nasema vile Yesu alikuwa anaulizwa maswali mengi na Mafarisayo na waandishi wakinung'unika mara nyingi kusema ya kwamba yeye alikuwa anatengamana na watu ambao watenda dhambi, watu ambao si wazuri, watu ambao si wema mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini tangu mwanzo nadhani ya kwamba hata alikuja kutuambia ya kwamba hakuna ambaye tunaweza kusema ya kwamba anafaa mbele za Bwana, anaweza kusema yeye ni mzuri mbele za Bwana. Na kwa hivyo ikawa ya kwamba jambo hili wakati tulitenda dhambi pale mwanzo, Mungu alikuwa na shauku sana wakati aliona kwamba hayo hayakuwa mpango wake ya kwamba watu watakaa mbali na yeye, bali yeye akaamua ya kwamba lazima atafutane na mtu na ili mapenzi yake kulingana na yale aliyoyapanga pale mwanzo yakawa ya kwamba Mungu na mtu wangekaa maisha ambayo ni mazuri, na ni kuishi kule milele, na ni kuishi katika hali ya uteua, kumshukuru Mungu kwa sababu hiyo ndio lengo la Mungu ya kwamba tukatoa sifa zetu kwake yeye ili aweze kuwa anazipokea kila wakati. Lakini tukawa tumetenda dhambi na kutengwa, tukawekwa nje na mipaka yake Mwenyezi Mungu. Hata wakati Yesu alipokuja akawa ya kwamba anatafutana na mtu, na kwa hivyo hapa alianza kuwaelekeza watu wakati alipokuwa anaulizwa maswali mengi na Mafarisayo na waandishi wa vitabu, alikuwa anapeana kulingana na mifano, alikuwa anatoa na mifano, aliweza kuwahadithia hadithi nyingi, bali alikuwa anatoa hadithi ambazo sisi kwa kila siku tunaziona na tunazijua, kwa sababu anatoa mfano kama huyu ya kwamba anasema kwamba kuna mtu ako na kondoo zake, na tunajua kwamba watu wanakuwa na kondoo, na pengine mmoja akipotea, basi yeye huwa anaacha zile zingine 5, 10, 99. Hivyo ndio amesema. Akaenda kumtafuta ule mmoja ambaye kusema kweli amepotea. Na hapa tunasoma katika mstari wa 11 ikisema hivi, na tutasoma Luka 15, mlango ni wa 15, mstari ni wa 11 hadi 24, 24. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali ambayo inaniangukia." Akagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha na maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa nakufa na njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alipomuona akamuonea huruma, akaenda mbio, Akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea na ameonekana. Wakaanza kushangilia. Wakaanza kushangilia. Wakati mara nyingi tunasema ati kwamba ati katika Biblia sentensi ambayo ni fupi sana ati ni Jesus wept, hata kwa hivyo anastahili tena na quote. Wakaanza kushangilia kwa sababu hiyo sentensi ni complete. Na kwa hivyo basi ni nyingi ambazo ni mfupi katika Biblia, lakini hayo sio maneno ambayo nilikuwa nataka kufundisha. Lakini siku ya leo nataka kuambia ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu katika John 3:16 hata akamtoa mwanaye ili ambaye atakubali basi asipotee bali awe na uzima wa milele. Na kwa hivyo mahali hapa siku ya leo tunaona kwamba jambo ambalo linatufanya sisi tukawa tumepotea ni wakati tunapotea tunaingia katika dhambi. Dhambi imefanya tukawa mbali na Mungu wetu, na kwa hivyo tukawa tumekaa mbali na Mungu wetu. Mungu ambaye alituumba alistahili tukawa karibu na yeye sana, lakini siku ya kutenda dhambi inatufanya tunakaa mbali sana na wewe. Na mambo mengi huwa inajitokeza wakati unapoona ya kwamba pengine mtoto wako amekutendea dhambi, amefanya jambo ambalo lililo halijafaa mbele zako, lakini wakati mwingi, wakati mtakutana na yeye atakuwa anajaribu kukwepa. The same it happens kwa sisi wenyewe. Hata sisi wenyewe ni kukosea. Ni ile tulikuwa tunaongea katika kikundi cha wanaume wa Kristo ya kwamba wakati unatenda dhambi, unafanya hata macho yako isikutane na ule umemtendea dhambi. Kwa hivyo mara nyingi huwa tunakimbia, mara nyingi huwa tunakimbia, tunapotea na tunakuwa mbali na ambaye tumemfanyia dhambi. Na kwa hivyo wakati tunapopotea, jina hili ili asipotee, nalo tunalipata katika mstari wa kwamba aliweza kuondoka na akawa mbali na Mungu wake wakati alipofanya kuchukua mali zake na kuondoka akaenda mbali. Ni kumaanisha kwamba alipotea katika mji wa baba yake, alipotea katika familia, alipotea katika hata na hata watu wao na hata na majirani, alipotea kutokana na watu wote. Basi akaenda mbali na kufanya mambo ambayo hayakuwa mazuri mbele za watu, na kwa sababu ameenda mbele huko akajificha, akatenda mambo ambayo hayakuwa mazuri, basi inakuwa ya kwamba sisi tunakuwa wana wapotevu. Na ndiposa hii katika Biblia zetu tunakuta ya kwamba katika mlango huu unaitwa mwana mpotevu ama mtoto mpotevu. Na kwa hivyo tunakuta ya kwamba katika mstari wa 13 katika kifungu hicho verse 13 inatuambia ya kwamba hatuna security. Wakati tunapoondoka hatuna security. Na kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo moja nitazungumzia. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Na kwa hivyo jambo hili ni mambo ambayo yanatendeka hata saa hii katika Ya kwamba hatuna security. Na saa hii tumekusikia mara nyingi tukisikia ya kwamba watoto wanapotea, na mara nyingi tunasema ni adoption, adoption, adoption. Mara nyingi unakusikia wamama wameuawa, mara nyingi unasikia hata wengine wamepotea katika mambo mengi, katika dhambi za unywaji wa pombe. Na kwa hivyo hatuna ile security ile ya kuzingirwa na damu ya Yesu hatuna. Ile hatuna ile security ya kuwa ya kwamba tuko salama katika maisha yetu. Na wakati hatuko salama katika maisha yetu, tunajikuta ya kwamba tunafanya mambo ambayo hayafai mbele hata ya Mungu na hata mbele ya watu. Ndiposa siku ya leo tunaona ya kwamba hatuna security wakati tumekuwa katika dhambi. Na kwa sababu wengi sisi tumeokolewa, na kwa sababu sisi tumeitwa na Yesu, tukaja tukasikia ile mwito ya kwamba tukakuja katika ufalme wa Kristo, tunaona ya kwamba tumezingirwa na ile damu ya Yesu. Na kwa sababu hiyo, si ya kwamba sisi hatutendi dhambi, lakini tukitenda dhambi tunaenda mbele za Bwana na kwa hivyo bado security ya Yesu inatuzingira. Lakini wakati unaona ya kwamba umeondoka na ukajificha huko, umetenda dhambi ukakimbia kanisani, umetenda dhambi hata hutaki kukutana na mzee wa kanisa, umetenda dhambi hata ukimwona reverend akipita karibu na yeye unahepa na njia zingine, wakati huo ujue hauna security, na hauna security ile ambayo unastahili kuwa nayo wakati umezingirwa na damu. Na kwa hivyo tunastahili tukae katika usalama wa Bwana wakati tumepewa mali, wakati tumepewa hata vitu, wakati tumepewa hata na nafasi ya kuhudumu, wacheni tukae katika kanisa. Wakati tunastahili tukae ndani ya kanisa, tunastahili tuwe na ushirika na Yesu, tunastahili tuwe na ushirika hata na Roho wa Mungu wakati wote. Na kwa hivyo tunastahili kuwa na security. Na security yetu ni ya kwamba, na unasema habari ya security kwa Kiswahili ni usalama, na usalama ambao tunaupata tu katika ndani ya damu ya Kristo. Na kukaa na katika damu ya Kristo utapata security. Jambo lingine ambalo tutaongea ni ya kwamba katika mstari wa 14 inasema hivi ya kwamba economy naye imeendelea kudhoofika. Wakati huo, wakati alienda akaenda akatapanya pesa zake, akafanya mambo mengi, akawa ameishiwa. Ni kuonyeshana ya kwamba economy kwake ilikuwa imeenda chini sana, mpaka anaenda bila chakula imani. Na ambaye mtu ambaye alikuwa na mali ambaye amegawia. Na wakati unasikia mtu anagawa mali, ni kama tuseme kwamba alikuwa baba yake ako na shamba ya eka 100, akamgawia zake karibu 30, akaziuza na kuondoka. Na hivyo ndivyo watu wanafanya siku hizi. Hata wanaomba ya kwamba vijana wanaomba kwamba wazee ambao wako na mali wawe wanafariki haraka, wanakuombea ufariki haraka, hata kama maombi yao pengine haitafika mbele za Bwana. Kwa hivyo utaendelea kuishi kwa maisha yako kama vile Mungu amefanya. Unakuta ya kwamba wakati vijana wanaitisha sehemu zao za mali, ni kuonyeshana economy naye uchumi unaenda chini sana, kwa sababu wakati huo anaona ya kwamba fedha zile ako nazo, ile mali ako nazo ni ndogo, na kwa hivyo anastahili apewe sehemu yake aweze kuzimudu kama vile inavyofaa. Lakini unakuta ya kwamba baada ya kupewa hizi fedha, badala ya kuenda katika njia ambayo inayofaa, anaondoka na kwenda kufanya mambo ambayo hayafai. Na mara nyingi utakuta ya kwamba hawa watoto huwa wanasumbua, kwa sababu ataenda afanye hivyo, akule mali zake, tena arudi hapo aanze kukusumbua, nataka unipe hivi, nataka unipe hivi, nataka nipe hivi. Mpaka wazazi wamekuwa na stress, wamekuwa na depression, wamekuwa hata akili zao haziendi sawa, kwa sababu ya kwamba tunasumbuliwa na si watoto. Ujue wewe ni mtoto wa mama yako, kwa hivyo mimi ni mtoto wa mama yangu. Si semi watoto ambao tuko nao saa hii. Mimi ni mtoto wa baba yangu na mimi ni mtoto wa mama yangu na mimi niko na watoto. Kwa hivyo sisemi ati ni watoto ambao tu, hata mimi naweza kuitisha mali ya baba yangu akiwa hai na nikaenda nikafanya kulingana na mapenzi yangu ambaye inaonyesha.
Ya kwamba pengine kama nitazitumia vibaya, nitatumia na kulete depression ila kwa mzazi huyu, ila nimletee hata pressure, kwa sababu namsumbua sana katika hali ya economy. Na ninaona ya kwamba jambo hili liko katika nchi yetu. Tunaona ya kwamba uchumi umeenda chini, na kwa hivyo mambo haya yanatendeka. Wakati Yesu alikuwa anatoa mifano, anatoa mifano ambayo kulingana na yeye ni yale mambo ambayo tunaweza kuyaona. Hakuwa anatoa mifano kutoka juu, alikuwa anatoa mifano ambayo sisi kwa macho yetu na katika masikio yetu tunaiona, na ambayo kwa wakati kama huu tunaona ya kwamba inatendeka kama nchi yetu. Uchumi tunajua kwamba umeenda chini, na kwa hivyo tunastahili, tunaomba, tunastahili kuwa na ile security. Kuwa na security, kuwa na usalama ni kuwa umekaa katika ndani ya Kristo. Na kwa hivyo unastahili ujijue wewe uko mahali pagani, kama umepotea, kama wewe ni mtoto mpotevu, ujue kama umepotea. Kama umeshapotea, basi unastahili uje mbele za Baba umwambie, mimi nimetenda haya na nikafanya hivi. Na kwa sababu hiyo yeye anastahili kukwambia ya kwamba unastahili kuja katika makao ya Mungu. Na kwa sababu hiyo nataka kusema ya kwamba wakati hauna usalama, wakati economy imeenda chini, na wakati umepotea wewe katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tayari umeshahukumiwa, kwa sababu hakuna wakati utapata usalama pahali pengine. Usalama huo huu katika mkono wa Bwana peke yake. Yeye peke yake ndio anaweza kutupa usalama. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba kijana huyu ambaye alikuwa amepotea akaguzwa wakati njaa iliingia, wakati aliona ya kwamba hana chochote katika mfuko wake, mpaka anakula maganda ya nguruwe, mpaka hana hata cha maji ya kunywa, hata pengine haogi, hata afya naye imeenda chini sana, kwa sababu mtu ambaye hakuli haogi, nataka kukwambia uso wake hata huwa umebadilisha, tunaita ile uso ambao umekunjamana, na unaona huyu kwamba ako na shida fulani. Na kwa hivyo yeye wakati alipojijua na kujiamini, wakati aliona ya kwamba anapata njaa, anapata kuwa na shida, alikuja kujiuliza maswali, akadhani, akafikiria yale mambo Mungu ambaye alikuwa amemwambia, akafikiria yale mambo Mungu baba yake alikuwa amemwambia wakati alikuwa nyumbani, alikuwa anakula na kunywa, lakini wakati sasa amepotea, sasa analala njaa, hata hana ile usalama. Nataka kukwambia watu wengi huwa wanalala hata chini ya vibanda, unakuta wengine wanalala chini ya hata ya mitaro. Watu ukitaka kujua mambo yako huku vijijini, mambo haya yako na yametuguza sana, kwa sababu watoto ambao wanafanya hivi, wazee ambao wanafanya hivi, wamama ambao wanafanya hivi, ni watu wetu, ni majirani yetu, ni ndugu zangu, ni dada zangu. Na kwa hivyo jambo hili linatuguza sana, na kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba lazima tuende tukafikiria. Na katika mstari wa 17 hadi 19 inasema hivi: alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka nikakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Wakati unaanza kufikiria, wakati tumeondoka katika mikono ya Bwana, wakati hatuna usalama, hakuna hata uchumi imetuharibikia, tulikuwa tunadhani ati kwa sababu ya nguvu zetu. Mimi wakati nilikuwa nafanya, sikuwa nimeokoka, nilikuwa nafanya kazi usiku na mchana, usiku na mchana nafanya kazi, niko watchman huko, ninafanya kibarua pande, lakini unakuta bado tunapungukiwa. Mara nyingi tunajiona kwamba tutaweza kujifanyia mambo ambayo kwa kweli hakitatusaidia. Kama Hajaingilia jambo hilo, utakuta ya kwamba ni kazi ngumu. Utafanya upate pesa, lakini hizo pesa zikiingia mfuko unakuta zimeisha tu bila wewe kufanya. Nataka kukuambia kwamba Yesu huwa anabadilisha na anabadilisha katika nini? Hiyo mifuko ile ambayo imetoboka huwa anaiziba. Matumishi yako kama ni magonjwa inaelekea huko ama kwa mambo mengine ambayo si haifai katika maisha yako, unakuta ya kwamba haya mambo ameyaziba. Na kwa hivyo ile shida ambazo pesa zako ambazo ni kidogo, 1,000 ama 5,000, Mungu anaweza kuzitumia na ukawa utazitumia kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza kupata 100,000 na ule mwingine apate 10,000, lakini unakuta ule wa 100,000 ako na shida mingi sana, madeni hata kwa banka ama hata kwa marafiki. Kwa hivyo mambo mengine ni lazima tuingie katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunakuja katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu wakati tunakuja na kutubu. Kama vile kijana huyu anatubu wakati alijiona ya kwamba anakufa hapa na njaa, akidhani vile watumishi wa baba yake wale wako huko wanakula vizuri, wanalala katika nyumba ambayo imezingirwa, ama hata analala katika nyumba ambayo, na kuna pahali hata wafanyikazi wanapewa nyumba nzuri sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa nakaa nyumba ambayo ilikuwa ya kifahari Nairobi, na mimi ni mfanyikazi, hata sijawahi, iko na mataa maridadi zile zinamulika namna hii, unafurahia mpaka hata kukaa kwa hiyo nyumba, unabebwa na gari ya kampuni. Na sasa hiyo wewe ni mfanyikazi tu. Na je, na kama wewe ungekuwa mwana wa mwenye kazi, kama ungekuwa mwenye mtoto wa tajiri huyo, unakaa vizuri sana, lakini kama umetapakaa unaenda kukunywa pombe huku hata msikizani na wazazi wako, inakuwa ya kwamba utapitia shida nyingi sana. Na kwa hivyo nataka kukuambia Mungu huwa anabadilisha mambo, kwa sababu baada ya kuokoka ndio unakuta mambo inaanza kuwa mazuri. Na shida ni kwa nini wazee huwa wanafanikiwa sana wakati wanaelekea kuzeeka. Unashindwa ni kwa nini watu wanabarikiwa wakati wameingia katika mapenzi yake. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe anakusingira na mambo mengi sana, mambo ambayo kwa hakika ingekukuta na hata ingekufanya uwe umeguzwa sana. Na kwa hivyo lazima tuende mbele za Bwana na kutubu, ukamwambie Bwana, nimekosa mbele zako na mbele ya nchi. Na kwa hivyo afadhali hata umfanye mfanyikazi wako mmoja, sababu aliona hata mfanyikazi huyu anaishi vizuri kuliko yeye, na ni yeye ni mtoto wa tajiri. Imagine, mtoto wa tajiri, na tuko na watoto wa tajiri. Mimi naweza kukuambia mmoja ambaye kwao ni matajiri, lakini yeye maisha yale anayapitia tu ni kukunywa hii ndio tunaita dogo. Bwana asifiwe. Naona kama mnalala, kama mnaniangalia na mnioni. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba mtoto wa tajiri ambaye anastahili kuwa amekaa maisha mazuri, kwa sababu aliingilia katika ulevi, akaingilia katika dawa za kulevya, ni kwamba mambo haya yamemgusa sana, anakaa kama maskini, na kila saa atakwambia nipe shilingi 10. Ukijua pahali imetoka mpaka unamhurumia, unamhurumia kwa sababu imagine kwao ni matajiri, lakini yule anakuja kuomba, anakuomba katembo katembo tu, aende anunue aidha kasigara ama anunue hiyo katubako ya kuweka katika ama miraa anunue. Na kwa hivyo Mungu anatupenda sana. Tutaona Mungu anatupenda sana kuanzia mstari wa 22 hadi 24. Nasema hivi: lakini baba alimwambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahia. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Wakati unajirudia na Unajiona kwamba wewe ulikuwa mwenye dhambi na umeenda mbele za Bwana ukatubu, kwa hakika yeye ako tayari kukukaribisha. Tunaona ya kwamba hapa anamkaribisha, na kwa sababu alimuonea mbali, kwa sababu damu huwa inafuta damu, hata ile ingine damu ni maji, damu si kama maji. Na kwa hivyo damu hata kama inakuelekeza mbali, inakuleta karibu. Wakati baba yake alimuonea mbali maji, alikimbia na kumkumbatia na kumbusu na kufurahia sana, mpaka
Kumwangalia akaona amechafuka.
Unaona hana hata viatu, hata nguo hana. Pengine alikuja na nguo ambazo zimeraruka, lakini Mungu hivyo ndio anakuwa ametuona katika moyo wetu ambao umeraruka, mwili yetu imeraruka, na kwa hivyo anaona hii moyo tayari umeharibika, na kwa hivyo lazima akufishe na damu ya Kristo, na Roho wake Mtakatifu akaanza kukufisha huko ndani, akakutia roho, moyo ambao ni wa furaha, moyo wa huruma, moyo wa kuvumilia, moyo ambaye kwa hakika utakuwa umejaa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mioyo yetu wakati imepotea huko nje katika ulimwengu, imekuwa imeraruka, na Mungu akituangalia mbele zake anatuona kwamba sisi ni wachafu, hata hatuna viatu. Akasema hata hapa, akasema hata mleteni hata viatu avae, na kuonyeshana kwamba alikuja miguu kavu. Na mtu ambaye anatembea miguu kavu, miguu yake huwa inararuka raruka. Kuna ile tunaita miatuka kwa Kikuyu, kwa Kiswahili ni wanyonyi inaitwa aje? Unajua? Hamjui? Mwende mfanye research, eh? Jumapili mkuje mniambie miatuka inaitwaje na Kiswahili. Ni mguu ambaye umepasuka pasuka hivi.
Iko na tulaini anatoka chini ya unyayo kanaenda chini, na saa ingine huwa kanauma wakati kameenda kakikua kakubwa, kanatoa damu. Kwa hivyo hata kukanyanga inakuwa shida, na kwa sababu umetembea mbali, unakuta unatoka ile maji katika miguu. Kireruha tena, mnitafutie kireruha inaitwaje na Kiswahili. Kireruha ni ile wakati unapiga piga maharagwe unakuta mkono yako kamekuwa na kasehemu na ndani yake kako na maji. Si ni hivyo Stanley? Umeshakutana naye? Hata mimi niko naye hapa kuonyeshana, ukifanya kazi na ukitembea, hiyo vitu huwa inatoka katika miguu. Na mara nyingi wakati inatoka katika miguu, nataka kuambia ya kwamba hauwezi tembea mbali, utakuwa umechoka, utakuwa unasikia uchungu. Kwa hivyo huyu mtu anakuja na uchungu mwingi sana. Anakuja na uchungu mwingi sana, lakini wakati anakuja anakuta mtu ambaye ako tayari kumkaribisha, anamkaribisha kwanza na kuwabusu na kuleranira. Imagine mtu ambaye mmekaa kwa muda mrefu, pengine hata ameenda ng'ambo akarudi, wakati saa hii amerudi, pengine hata mtoto yako amerudi, na unasikia furaha kama mzazi, unamkumbatia na kumfurahia mpaka mnalia, lakini si ile kulia kwa uchungu, ni ile kulia kwa furaha. Sababu alikuwa amekufa, Kakijana kadogo kalienda kulisha kondoo za shoshi yake huko pande ya Lamu. Ni hii kipindi kinakujana na Manyare asubuhi katika Kameme asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Wakaguzia na hiyo neno likaniguza sana. Imagine hiyo mtoto, na ni mtoto mdogo, alienda kulisha chakani huko, sijui kunaitwa Mpeketoni pande ya Lamu huko. Akaingia kichakani na kupotelea huko akienda kutafuta njia za kurudi. Ni mgeni kwa sababu alikuwa ametoka pande ya bara. Na kwa hivyo huyu mtoto
Akaweza kupotea.
Kwa siku 14 Mungu alimlinda. 14. Imagine, hajakula na hajakunywa. Nadhani alikula nini? Walisema alikuwa anakula nyasi. Imagine nyasi ambayo inakuliwa na ng'ombe ndio unakula na unaweza kusurvive. Hadi wakati alipatikana, wazazi wake walilia kwa kushangilia, imagine. Walifurahi sana. Katoto kadogo saizi pengine ya mshiri hapa kamepotelea katika kichakani. Hakuna mnyama wa nyikani aliweza kumguza. Unaona mkono wa Bwana, hata wakati umepotelea huko na umezingirwa na damu ya Kristo, hakuna chochote ambacho kinaweza kukudhuru.
Hata baridi ya usiku
haikumdhuru, haikumdhuru. Jua ya mchana ambayo imewaka kama saa hii tunasikia joto imetukujia mahali hapa,
hata hiyo haikumdhuru.
Hata kiu ambayo ingemguza sana, ambayo ingemfanya mpaka azimie, haikumdhuru. Njaa ambayo kwa wakati mmoja hatuwezi kusurvive kwa siku moja bila kukula, haikumdhuru. Na Mungu akamlinda, na wakati kijana alipatikana, jambo hilo lilifurahisha wazazi. Na kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba tuwe na ile trust, ile kuamini, tumwamini Mwenyezi Mungu na tumwamini kwa mambo yote katika maisha yetu, na ili upendo ambaye ameutoa katika mwana wake wa pekee tusiachilie ikapotea tu hivi,
bali tukawa karibu naye
na macho yetu ikafocus,
tukawa na ile goal, tukawa na ile vision
ya kwamba siku ya kiyama tutapata kuonekana pamoja na Kristo. Na jambo moja ambalo ninataka kuambia kwamba
Yesu hapa anapeana mfano ambao
ya kwamba ati mtu mmoja amepotea kati ya watu 99 akaondoka. Na hata sisi tusikae hapa, sisi ni 99.
Hebu kila mmoja akaamka akatembea
akamtafuta tu mtu mmoja ambaye amepotea,
ukamlete katika zizi
lake,
na hii wakati wa kiama utasema kwamba
uliweza kumhubiria mtu mmoja na kumuokoa na akaokolewa,
ukamleta katika zizi la Bwana.
Na ndiposa sisi, kwa sababu tumepewa majukumu ambayo Kristo alikuwa amepeana katika wanafunzi wake, jambo hili limeandikwa mahali hapa ili tuondoke tukaacha the 99 say we are 99 na kondoo wetu mmoja ameondoka,
hapa, let us hebu tuamke
na tukaondoka tukamwende kumtafuta ambaye amepotea, na wakati tukaona amerudi tukashangilia na kusherehekea pamoja na yeye. Na Kristo akiwa huko juu mbinguni naye akaweza kusherehekea, ataona majukumu ambayo alitupea tumeweza kuyatimiza. Hii kanisa haijajaa na ni kwa sababu kondoo mmoja alipotea. Just one. Move to the villages, to your brothers, sisters, and your neighbors, and make a call that one knows Christ. Bwana asifiwe. Na tuombe.
Mungu Baba, twaja mbele zako adhuhuri ya leo tukikushukuru na hata kuliinua jina lako. Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako ambalo linatuita ya kwamba kondoo wako mmoja Aliweza kupotea na ukaondoka ukaenda kumtafuta. Kama vile kijana ambaye alikuwa amepotea. Mungu wetu, tunajua kwamba sisi tumepotea wote, lakini wale ambao hawajajua neno lako Mungu wetu, hawajasikia sauti yako Mungu wetu, ni kwa sababu wamepotea. Wako huko vijijini wanapata shida ya njaa, hata na mahali pa kulala, hata na maisha yao Mungu wetu ni magumu, kwa sababu wanapitia shida mingi, na ni kwa sababu hawakujui Mungu wetu. Tuomba kwamba ukatutie jambo hili katika mioyo yetu wakati tunapoondoka Mungu wetu, tukiwa na ujasiri ya kwamba tutamlete tu mmoja ambaye amepotea katika zizi. Tutakuja kushangilia pamoja na wewe, pamoja na malaika hata huko juu mbinguni watashangilia. Katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno. Shukuru Bwana kwa sababu neno lake Mwenyezi Mungu na limenipeleka miaka mingi ambayo ilipita. Praise the Lord. Ni rahisi kufikiria kwamba pengine mchungaji alizaliwa kama ameokoka. Hallelujah. Lakini I wasn't born saved. I wasn't born saved. Sawa sawa. And this is what happened. Siku moja rafiki mmoja wangu akaniambia, kwa nini huendi kanisani? Karibu twende kanisa. Ile kanisa ambalo lilikuwa karibu na mahali nilikuwa nikiishi ilikuwa kanisa la AIC. Kwa nikaanza kwenda katika AIC Githioroini, nikaanza kwenda. I remember that was at the beginning of the year 1993. Yeah. Wapi walikuwa around here 1993? Yeah, okay, sawa. Kuna wengine ambao wamekuja but I was there. Na nakumbuka siku moja on the 5th of December 1993, mchungaji mmoja jina lake Mwangi akaja akahubiri kuhusu mwana aliyepotea. Na akahubiri vizuri, akahubiri. Akafika mahali akasema ya kwamba okay, akaeleza kama vile ambavyo ameeleza vile kijana alienda, akapewa mali, akaenda akaitapanya, baadaye akarudi akasema nitarudi katika kwa baba yangu. Na sijui kama mmenotice kwamba msiende, msiende. Yeah, we are already on the hapa. Mmoja hapo, yule mwingine hapa. Hii yetu tulikuwa tukifanya ili kama tumesimama ili tuna praise the Lord. Na alipotapanya mali, the Bible records hivi ya kwamba aliporudiwa na fahamu zake akasema, mimi niko hapa nataabika, na hivi na nyumbani kwa baba yangu hata wafanyikazi wanakula na kufanya nini na kusaza. Nitarudi nyumbani niseme kwa baba, nimekosa huko kwako, nimekukosea na hata mbinguni nimekosea. Unifanye tu kama mfanyikazi mmoja wako. But the Bible records ya kwamba hata baba kama hakuyasikiliza yale maneno, alipomuona alimkimbilia, akamkumbatia na akasema ya kwamba avalishwe viatu kwa sababu alikuwa amekuja amerudi kama mtumwa, si ni kweli? Unajua watumwa wako wanavaa viatu. Avalishwe pete kwa sababu yeye ni kama alikuwa nje, lakini sasa anamaanisha kwamba yeye ni mtoto wangu. Watoto please, watoto please watulie. Haya. Unifanye tu kama mfanyikazi mmoja. Ile kitu ilinistrike sana ni verse 17. Anasema ya kwamba alipozingatia moyoni mwake, when he came to his senses. Praise the Lord. When he came to his, akasema nitarudi nyumbani. The father here represents God. Ni kweli. Yule kijana anasimamia wengi ambao wamepotea katika dhambi. In his application, yule mchungaji alisema hivi, kama hujampokea Yesu Kristo, hauna tofauti na mwana aliyepotea. Come to think about that. Kama hujafanya nini? Hujampokea Yesu, hauna tofauti na mwana aliyepotea. Now here I am. Kwa nafikiria mimi sasa mtu ambaye ako kazini, weekend, Mwana aliyepotea, lakini ukweli ni kwamba alikuwa nimefanya nini? Nimepotea. Wapendwa, hata nasi wakati huu kama hatujamjua Yesu Kristo, bado tumefanya nini? Tumepotea. The Lord is inviting us back. Anasema karibu, njoo kwangu mwanangu. Praise the Lord. Naamini ya kwamba tukifanya hivyo, naye Bwana tayari kutupokea. Katika kitabu hicho, the same same book ya Luka Mtakatifu, katika mlango wa 10 na mlango wa 22. I want to go back to the book of Luke, mahali ambapo tumesomewa, lakini sio that book now. Kuanzia mstari wa 14, chapter 22. Hata saa ilipofika akiketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Let's say this. We are here kwa sababu pia tunasherehekea meza yake Mwenyezi Mungu. Ni kweli. Inatupeleka wakati wa Pasaka, wakati ambapo Yesu Kristo alipigwa, damu yake ikamwagika, akasulubiwa msalabani kwa ajili yetu. And this is what he says. Alitamani sana kula pamoja na wanafunzi wake, akijua ya kwamba hata kunywa ile divai tena mpaka katika ufalme wa mbinguni utakapofunuliwa. Praise the Lord. And I want to say this, whatever we are doing here, whatever we are doing here, inatupeleka mbele katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Katika ufalme wa nani? You tamani, unaweza tamani katika moyo wako ya kwamba mimi nataka katika karamu ya mbinguni niwe pale pamoja na Yesu Kristo na Mungu Baba, kwa sababu that is a completion ya lile tumaini ambalo tuko nalo. Am I communicating? Natamani sana tusije tukakosa kuingia katika ule ufalme. Verse 20, verse 17, akapokea kikombe akashukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu katika hata ufalme wa Mungu utakapokuja. This is the point ya kwamba hata ukunywa mzabibu mpaka lini? Ufalme wa Mungu utakapokuja. Kuna karamu ambayo tumewekewa. Haleluya. Kuna nini? Karamu. Ni vizuri kutamani to be part of that particular karamu. Haya. Ya mwisho, no, sio ya mwisho. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi. Okay, verse 19. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Now, again, mkate unaturudisha nyuma, si ni kweli? Wakati ambapo mwili wa Kristo ulipigwa akauliwa ili tuweze kupatikana. Praise the Lord. Unaturudisha nini? Huko nyuma. Come to think about it, ya kwamba wewe na mimi hatukustahili, lakini kwa Yesu Kristo tukapata msamaha wa dhambi. Amen. Damu yatukumbusha vile tulikombolewa. Na pia it is pointing us forward ya kwamba kuna siku moja ambapo tutakaa katika karamuni ama tutakaa katika ile karamu pamoja na huyu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri kufanya hivi kwa sababu inatukumbusha haya mambo yote. And then verse 20, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Verse 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Lakini tazama mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni vizuri kama vile nimesema, tumeanza safari tuikamilishe. Praise the Lord. Kikombe hiki kitukumbusha kwamba kuna damu ya Kristo iliyotolewa kwa ajili yetu. Mkate huu katukumbusha kwamba kuna mwili wake uliopigwa ili wewe na mimi tukaweza kupatikana. Kwa hivyo si jambo tu la kawaida. Praise the Lord. Sio tu kula tu na kunywa, but inatukumbusha mambo ambayo yako mbele zetu. Kwa hivyo kuna kikombe, damu yake iliyomwagika kwa ajili yetu, na mkate kutukumbusha mwili ile nyuma uliopigwa. Praise the Lord. Na mwisho tunasema ya kwamba, na pia inatukumbusha kwamba kuna karamu ambayo tumewekewa. Wewe na mimi tukimaliza mwendo tutakula pamoja na Kristo katika ufalme wake. Do you long for that?
Je, unatamani kufanya hivyo? Unatamani kuwa katika ile karamu? Yes. Let us earnestly desire kuwe pale katika ile karamu. Hii ni onyo hapo. Kristo alipokuwa akiwapatia akamwambia kwamba lakini kuna mmoja kati yenu ambaye tunakula na yeye lakini atafanya nini? Saliti. Let's also look at our motive. Kweli, ni vizuri kuangalia nia zetu. Maana wakati tunaweza kuwa hapa pengine yale mambo yale ambayo nakupangia ni kweli si sawa. It's good. Let's also check our conscience. Isije siku moja nikaambiwa ulikula pamoja na mzee Roiro, lakini wewe ndio ulikuwa unafanya nini? Na mchimba. Ni kweli. Ulikula pamoja na mzee Jesse, lakini wewe ndio ulikuwa unafanya nini? The Lord help us. Sije tukawa accused of doing the wrong thing. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asanti maana wewe ni mwema kwetu. Na as we come together today, ni kweli tunakumbuka kwamba Kristo alikufa msalabani akaweza kupatikana. Mwili wake ukatolewa, ukapigwa Baba wetu, tupate wokovu. Damu yake ya thamani ikamwagika, akaweza kukombolewa. This reason, Lord, we just want to say thank you for what you do. Kwa kuwa pamoja nasi na utuongoze tunapoingia katika ibada hii. Maana haya ndio maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Na kwa sababu tumesema mambo yote, tumeongea, tumeomba. Sorry, nimewarudisha leo katika the old school kwa sababu some miscommunication in the course of the week, lakini tutarekebisha. Shike hapo. Sasa tutaanzia wapi? Leo this time tunaanza upande huu, wale ambao wanashiriki katika meza ya Bwana, please come forward, pick the cup, the bread, and then you get seated.